Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Na iwafikie wajasiriamali na wafanyabiashara wote kwamba biashara ni matangazo. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Waanzisha biashara ni wengi lakini wazitangazao ni wachache. Ndio maana hazikui na nyingine zinakufa kibudu. Matangazo ni moyo wa biashara. Ukisimama biashara inasimama. Ukizunguka biashara inazunguka. Matangazo ni sumaku ya kuvuta watu waikubali huduma yako. Katika biashara watu hao wanaitwa wateja. Katika michezo washabiki. Katika siasa wapiga kura. Katika dini waumini. Katika elimu wanafunzi na katika ajira wafanyakazi. Kumshawishi mtu atoe pesa kununua kitu ambacho hata asipokinunua hafi. Inahitaji akili kubwa, ndiyo maana mwaka 1925 Bruce Barton, bingwa matangazo kutoka Marekani, akamtangaza Yesu kuwa the marketing genius wa wakati wote kupitia kitabu chake cha The Money Nobody Knows. Yesu aliondoka kitambo sana, lakini kila kona ya dunia kuna watu wanakula na kunywa vizuri tu kupitia jina la Yesu. Mpaka sasa unaambiwa, hakuna movie iliyouza sana duniani kama movie ya Yesu. Mwenzangu, umeanzisha huduma ikafa hata kabla hujafa, pamoja na uwekezaji mkubwa uliofanya. Ulifungua grocery kwa mbwembwe, tiles za vyoo na wifi hadi chooni, lakini umefunga. Unajua ulikosea wapi? Huku itangaza. Uliamini kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Ukatulia na kizuri chako kijiuze. Matokeo yake yakakushangaza. Kizuri kikadoda huku wenye vibaya wakipiga hela. Sikiliza mpendwa. Zama zimebadilika. Siku hizi vizuri na vibaya vyote vinajitembeza. Kujitembeza ndiyo kujitangaza kwenyewe. Pengine umesoma vizuri. Unajua vingi lakini unakufa njaa kwa sababu hawakujui. Kuna dogo Denis Mpagaze alikutana naye Songea. Baada ya kupiga naye story, aligundua ni bingwa wa magonjwa ya kike hasa kansa ya shingo ya uzazi. Akampeleka ofisini kwake pale Radio Jogoo. Akamkabidhi kwa mtangazaji nguli. Wakaandaa kipindi cha afya ya shingo ya uzazi, dogo akatoa somo. Siku hiyo alipokea simu na meseji kidogo afe. Dogo akawa maarufu ghafla. Hivi tunavongea amehamishiwa Muhimbili. Na juzi nimemuona akitoa lecture kuhusu kansa ya shingo ya uzazi pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Matangazo. Faida za kujitangaza ni nyingi kuliko hasara. Kufanya biashara bila kuitangaza ni sawa na kumkonyeza msichana gizani. Huwezi kumpata. Unatakiwa kutangaza biashara yako muda wote. Bila kutangaza huuzi. Biashara ni mchezo wa namba. Jinsi idadi ya watu wanaoijua biashara yako kuongezeka ndivyo chance ya kuuza inavyozidi kuongezeka. Jinsi unavyojitangaza ndivyo unavyojihakikishia soko la uhakika.
Tangaza mara kwa mara. Matangazo ni moyo wa biashara. Yakisimama biashara yako inakufa. Coca-Cola imedumu miaka kibao kwa sababu ya kujitangaza. Tigo, Airtel na Voda wanatikisa kwa sababu wanajitangaza. TTCL imesinzia kwa sababu hawajitangazi kivile, labda kwa kuwa ni mali ya umma. Wauze wasiuze, wafanyakazi watapata mishahara. Kutangaza biashara ni kuipa umaarufu biashara yako ipate soko. Vinginevyo utaifunga na mikopo ya watu ushindwe kuilipa. Biashara si uchawi. Biashara ni pata potea. Usipopoteza hela kwenye matangazo hautaokota hela kwenye mauzo. Hata uwe na duka limejaa bidhaa mpaka nyingine unazikanyaga kama hauna wanunuzi. Hilo sio duka, hiyo ni store ya bidhaa. Ukishaingia kwenye biashara huwezi kukwepa matangazo. Tangaza, acha utani aisee. Kwanza unatakiwa kuelewa unapofungua biashara umetangaza vita na wateja. Wateja siku zote wanataka vitu vya bei ya chini. Kamserereko. Tena ikiwezekana wanataka uwape bure kabisa. Utadhani mtaji uliutoa mbinguni. Ndiyo maana ukimzidishia chenji mteja wako hakuonei huruma. Anakupiga. Matangazo ndiyo silaha yako. Maana yatakuletea wateja wengi. Mzunguko utakuwa mkubwa hata ukiuza kwa bei ya chini, bado utapata faida na biashara itakufa. Wenye akili wanafanya hivyo. Wanatengeneza faida ndogo katika mzunguko mkubwa kwa sababu small is beautiful. Kikubwa tangaza, tangaza, tangaza. Siku hizi ni rahisi sana kutangaza. Kama huwezi gharama za television, radio na magazeti, basi tumia hata bodaboda. Hawa bodaboda usiwachukulie poa. Ukiwatumia unatoboa. Hawa ndio wanaulizwa na wageni na wapita njia huduma fulani iko wapi. Watu wa guest houses wanawatumia sana. Hata ukitaka kujua unashiana nani waulize hawa jamaa. Wanajua mengi ila huwa hawasemi hadi waulize. Na tena usiwaulize kizembe sijui inaeleweka. Ongea nao vizuri. Wapigi hata ofa za mafuta siku moja moja. Lita moja ya mafuta atakuletea hadi wale wateja wa majumbani wanaomtuma. Nyanya, vitunguu, gesi na mapampas. Utasikia mtu anainua simu yake na kutoa maelekezo kwa bodaboda wake. Niletee mshumaa, niletee nyama, niletee mboga. Tumeendelea zaidi, kila mtu ana dereva wake, boda boda. Sasa imagine, umeunda urafiki na bodaboda wa kutosha, unadhani wakitumwa watakwenda wapi? Kaa vizuri na bodaboda. Bodaboda hawana gharama. Wapi hata vocha za jerojero uone. Hiyo ndiyo biashara ya tumia pesa upate pesa. Wakati mwingine hatupati wateja si kwa sababu wateja hawapo, ila ni kwa sababu wateja hawajui tupo. Paketi moja la pipi lina pipi nyingi sana. Tenga moja dukani kwako. Watoto wakitumwa dukani, unampa moja. Amini na kwambia watawaambia na watoto wenzao hata wakitumwa duka lingine hawataenda. Watakuja kwako. Watoto nao dili la biashara yako kama boda tu. Hawa wanatumwa sana na wazazi wao. Jamaa zao hata walimu wao, yote haya ni matangazo. Yesu alikamata wanaume 12, akakaa nao vizuri. Wakaitangaza huduma yake. Leo zaidi ya watu bilioni 2.5 duniani ni wafuasi wa Yesu. Yesu hakufika sehemu zote za dunia, lakini huduma yake ilifika. Biashara ni matangazo. Sio pipi tu kwa watoto. Toa hata ofa ya hereni feki kwa wateja wa kike wanaokuja kununua dukani kwako. Kwani seti ya hereni shilingi ngapi bana? Toa pesa upate pesa. Fanya hivi, nunua spika ya mchina. Rekodi sauti nzuri ya kiume. Ifungulie siku nzima. Mwanamke hereni leo bosi kachanganyikiwa. Anamvalisha kila mteja hereni. Kama huna hereni ingia ndani jichagulie hereni uipendayo. Kisha nunua kitu chochote dukani. Upate hereni pea moja bure. Karibu, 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 usipite bila kuingia ndani hata ushangae tu kidogo. Kisha inaingia sauti tamu ya kike. Kina kaka karibuni mwachagulie mabebe wenu hereni za bure kabisa.
Nunua kitu chochote upate pea moja bure, mpelekee mrembo. Matangazo nayo yana ufundi wake. Sio huduma ya kike unaitangaza kwa sauti ya kike, utapishana na fursa. Sauti ya kike inaleta ladha tamu kwa huduma za kiume. Sauti ya kiume inaleta ladha tamu kwenye huduma za kike. Chukua hiyo. Wateja watatu wanne wakiingia kwako na kutoka wamevaa hereni wakaingia mtaani, hesabu ushindi. Usiangalie hela unayopoteza leo katika matangazo. Angalia hela utakayoipata kesho kutokana na matangazo. Kufungua biashara bila kuitangaza ni sawa na kuwasha taa na kuiweka chini ya kitanda. Huko itawamulika mende wazane vizuri wakale nguo zako. Halafu mende wasivyokuwa na adabu wanasubiri uko na watu wa heshima ndio wanatoka kwenye mfuko wa shati na kuingia kwenye mfuko mwingine. Biashara ni matangazo. Unaweza kuwa na bidhaa nzuri usiuze kwa sababu hujaitangaza, lakini mwenye bidhaa ya hovyo akauza hadi akachoka kwa sababu tu ameitangaza. Kwani mara ngapi umeangukia bidhaa ya hovyo? Tena kwa bei ya juu, na wakati bidhaa kama hiyo hiyo inauzwa cheap mtaa wa tatu. Sikia tena na hii. Unajiita dalali halafu unalia njaa. Hauko serious. Madalali wenzako kila siku wanaokota hela tu. Kajitangaze. Usiassume kwamba watu wanakujua. Kuacha kutangaza ili kusave pesa ni sawa na kusimamisha saa yako ili uokoe muda, alisema Henry Ford. Siku hizi watu wanataka kwanza kujua kabla kununua. Enzi za kununua kwa kukurupuka zimeisha, pesa imekuwa ngumu. Jieleze mbele ya mteja kuelewe. Tumia lugha rahisi na yenye ushawishi. Mteja ni mfalme. Mfalme hanuniwi. Mfalme anabembelezwa. Jishushe mbele ya mteja wako. Yesu alijishusha. Ndiyo, aliwaosha hadi miguu wanafunzi wake. Yesu hakuwa bosi. Katika hili wafanyabiashara wengi wanafeli sana. Hawana lugha ya mteja ni mfalme, wengi wana lugha za kijeshi. Sikiliza. Kama huwezi kutabasamu usifungue duka. Kuna duka niliacha kwenda kununua vifaa vya ujenzi kwa sababu siku zote muuzaji amenuna hadi unaogopa kuomba punguzo. Mwaka 1955, David Ogilvy aliwahi kusema, mteja sio mjinga, mteja ni mke. Mke anahitaji kupendwa, kubembelezwa, kupetipetiwa, kupewa raha. Ukimpa stress atakwenda kutafuta raha kwingine. Umeweka namba za simu tukikupigia hupokei. Kwa nini tusiwapigie wanaopokea? Umeweka namba za simu hazipatikani. Wewe ni mgonjwa. Yesu aliwapenda wateja wake hadi akawa tayari kuwafia. Je, uko tayari kuwafia wateja wako? Au uko tayari kuwaua? Kuwaua kwa chakula kilicho expire si kuwaua huko. Hata anayeuza wali uliolala kila Jumapili anakwenda kanisani. No one buys from silent sales people, walisema wazungu. Hata Biblia inauliza, lakini watu watamuhitaji yeye ambaye hawajamwamini? Na watamwaminije yeye ambaye hajawahi kumsikia? Na watamsikiaje kama mtu hakuwahubiria? Warumi 10 mstari wa 14. Maana mstari huu wa Bible ni kwamba watu wataaminije kitu hawajakisikia wala kukiona. Tangaza biashara yako kwa lugha nzuri. Usitumie lugha yenye ukakasi na maudhi kama mtumishi mmoja aliyesema, dunia tulikuja kunya tu. Aise, dunia hii ina watu wazito kuanzia kichwani hadi mdomoni. Mungu tuhurumie. Great marketing makes the customer feel smart, alisema Joe Chinov. Kama una pesa nyingi kuliko akili, uwekeza kwenye matangazo. Kama una akili nyingi kuliko pesa, wekeza kwenye matangazo, alisema Guy Kawasaki. Biashara yako ni moto, matangazo ni petroli. Wenye akili ni wengi lakini wanaojulikana ni wachache. Hatuwezi kujua uwezo wako wa akili kwa kufaulu mitihani. Tutajua uwezo wako wa akili kwa kujitangaza. Nimalizie kwa kusema natangaza ofa ya Pasaka kuanzia dakika hii. Utapata vitabu 5 kwa shilingi 10,000, vitabu vyenyewe hivi hapa. Ukombozi wa fikra, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Wasomi huru gerezani. Ukombozi wa fikra za Mwafrika. Na viongozi wanaoishi baada ya kufa. Vitabu ni soft copy, lipa kwa M-Pesa 0753 665484.
Ukitaka hard copy ni shilingi 10,000 tu kwa kila nakala, na tunapatikana nchi nzima kwa namba zifuatazo. Iringa 0755 100 502 au 0753690907 au tembelea City Max Bookshop. Dodoma 0755 100 503 au 0753690907 au tembelea City Max Bookshop ya Dodoma. Tabora ni 0765 052507. Tanga ni 0627 186623. Biharamulo 0753 383461. Mtwara 0786 408811 na 0717 408811. Dar es Salaam 0745 252670 au 0756 094875. Mbeya 0744241744. Mbeya Mwanjelwa 0763 943695. Kahama 0767 872191 au 0657 948776. Tunduma 0685 453333 au 0769 634248 au 0656 512333. Katavi 0762 255463. Moshi na Arusha 0744126082. Morogoro 0782 144902. Kahama 0755 83 3533. Dodoma mjini Mipango 069 2983162. Makambako 0762 282599 au 0674 246969 au tembelea PM Stationery and Bookshop Makambako Mizani. Mwanza 0754977848 au tembelea Lavena Supermarket Mwanza. Mwanza mjini 0767949399 au 0652707919. Mikumi Morogoro 0757 010979 au 0715 010979. Singida na Kateshi Babati 0789 457475. Bei ni shilingi 10,000 tu. Kwa mlioko nje ya nchi tunatuma kwa DHL, piga namba 0753 690907. Je, unataka wakala? Piga 0753 690907. Faida ya kuwa wakala ni kwamba tunakutangazia. Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra na mingineyo mtazidishiwa. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, Muhenga wa karne 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.